Leo ni tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka ikiwa bado ni 2025, msimu wa 24-25 ligi kuu soka Tanzania bara. Leo bodi ya ligi kupitia ukurasa wake wa Instagram imetoa nani atakaye kuwa Pilato wa mechi ya Young Africans versus Simba Sports. Arajiga ndiye mtu pekee kwa hivi sasa anazunguka kwenye vijiwe vya kimitandao ya kijamii kulikoni hata mechi yenyewe, huku mzee Azim Dewji aliyewahi kuwa mfadhili wa Simba Sports ametoa hisia zake mseto kuhusiana na mwamuzi wa mchezo wa leo. Mimi nipo na Sefu Mipapa kulingana na yale yaliyojili, kulingana na maoni ya wadau huko kwenye Instagram, Twitter pamoja na TikTok, imenifanya niketi hapa kuzungumza naye. Ye shaka yake itakuwa wapi dhidi ya yale ambayo tunayatarajia tarehe 8? Asalamu alaykum Maalim.
Salamu warahmatullah Jafeti. Nianzie hapo na mimi. Nimesikia mwamuzi wa mchezo wa Arajiga, na hofu sio kwa Dewji tu. Hofu ipo kwa watu wengi kwa sababu Arajiga mara kadhaa sisi binafsi tushakosa matokeo kwa sababu ya maamuzi yake. Hatusemi atakwenda kuchezesha mechi mbaya kwa sababu bado, lakini kanuni huwa mnarudi katika baadhi ya mechi. Kwa mfano mechi ya mwaka jana ambayo tulicheza msimu mwaka jana kati ya Simba na Azam, wanaikumbusha mara kwa mara. Pao Majobe anaingia katika mpira kwenye penalty area ndani ya zone ya 18. Anakwatuliwa shehe ni kama mereka irudie. Arajiga kama hajaona. Na si shaka yetu kubwa kuelekea katika hizi dabi. Waamuzi wengi wameshaonyeshwa vidole na Yanga, wengi wengi Jafet. Wameshaonyeshwa, yani hawa wanaambiwa Simba wanapendelea, wanafanya. Miongoni mwa waamuzi hao ni yeye Arajiga, ambao vidole vya Yanga vilishawaathiri muda. Sasa si tunachomuomba Arajiga, hatumlaumu tena, hatumtafutii, yani hatuchimbui makaburi tena kwa alichokifanya. Akawe fair. Akawe fair kwa sababu lengo letu nadhani tarehe 19 iliyopita mwenzie hakufanya fair, akasimamie tu sheria 17.
Kusimamia sheria 17.
Kwa nini akasimamia sheria 17? Moja, Jafet, tumejipanga vya kutosha sana. Ili nizungumze katika uwanda mpana nisiwe muoga. Simba imejipanga katika idara ya kwanza ya kuruka mageti kwa Yanga.
Kukabiliana na Young Africans sasa imejipanga vipi?
Yani idara
Mechi ya Young Africans yenyewe.
yani haina mechi, kwani mechi kuna mechi ya Yanga Africans iliyopita wanatufunga goli 2-1 kwa penalty ya ujanja ya kupewa na muamuzi, anajidondosha Ki Azizi Stefani. Kama unakumbuka alikuwa tuliwa na Kazi, anaitwa nani yule? Nani beki wetu huyu, nani wanamuita?
Hussein Kazi.
Hussein Kazi, niko sahihi eh? Anakuwa na Hussein Kazi. Ile walikuwa wao ndo wenyeji lakini hawakuingia vyumbani. Na Ally Kamwe akaongopa kuwa wameruhusiwa kukaa nje ya vyumba wakati hakukuwa na ripoti.
Ya vyumba
Kama unakumbuka vizuri, TFF alikanusha. Kwa hiyo haya mambo tumekabiliana nao vya kutosha. Maana yangu ni nini? Yaani waruke geti, sio waruke, waletwe na helikopta. Waletwe na helikopta, lakini kufungwa itakuwa lazima kwa sababu ya namna ambavyo tumejipanga kwanza katika idara hiyo.
na helikopta.
Na tunajua huu mwezi wa Ramadhani sisi ni waumini. Hata saizi tuko katika saumu.
Ndio.
Sisi ni waumini wa saumu. Tunasema uwepo wa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unazuia angalau baadhi ya majambo. Umenielewa? Saizi inaitikiwa dua tu.
Unazungumza Arajiga ni miongoni mwa waamuzi walionyoshewa vidole na watu wa Young Africans. Arajiga ndo amekuwa ni Pilato wa mechi ambazo Young Africans wanapata matokeo magumu. Mimi nauliza shaka yenu ni kwenye nini hasa, kama ameonyesha namna kuzisimamia sheria 17 za mpira na bado Young Africans hawakuwa wanufaika katika hiyo michezo ambayo wamecheza?
Na kwanza sijui unazungumzia mechi za Simba na Yanga. Kama unazungumzia mechi za Simba na Yanga, Arajiga ametuadhibu baadhi ya mechi. Nimekutajia mfano mechi moja hiyo ambayo nadhani muamuzi wakati alikuwa yeye Arajiga. Lakini isitoshe ligi hii unazungumza Arajiga amechezesha mechi 6 za Yanga ambazo wamepata matokeo makubwa na mengine ni matokeo ya kutatanisha kwa sababu Yanga wana magoli mpaka ya mikono ya kufunga. Waamuzi ni hao Arajiga na mwenzie. Yanga wanayo tabia moja Jafeti.
Kwenye ile bao la mkono alikuwa ni
Sijui kama ndio yeye alikuwa anasema mechi walizochezesha Yanga wanufaika wa mechi nyingi za hapa katikati hapa. Waamuzi waliochezesha mechi takriban 12 ni Arajiga na mwenzie mmoja ana jina gumugumu. Mimi bahati mbaya so muumini wa mambo ya Yanga, lakini nikurudishe kukukumbusha. Yanga wamekuwa wakiwataki waamuzi wengi kipindi cha katikati, kwa maana wakae upande wao. Wamefanya hivyo mara kadhaa. Na walifanya hivyo pia kwa TFF. Wamenufaika. Miaka mitatu Yanga ambayo anatoa ubingwa, hao watu wote wapo upande wao Jafeti.
TFF ipo upande wa Yanga, umeendelewa na waamuzi kwa sababu ili wasiwe upande wao. Tuwe tunakumbushana katika matukio. Karia aliitwa Simba miaka kadhaa. Swali langu, miaka mitatu hii ni nani aliyewahi kumuita Karia Simba? Amefanya wema gani ambao saizi umesahaulisha? Kwa hiyo wamekaa humo Yanga kwa kipindi chote, na ikitokea tu waamuzi kama hivi wanaanza kuwalaumu. Na mimi nimsifu mzee Dewji, nimsifie kweli kweli. Yani ameanza kumwataki muamuzi na TFF kabla ya mechi, kuonyesha hata sisi huwa haturidhishwi na hayo yanayotokea. Kwa nini si ndio tuwe fair play tu?
Lakini hili linalojitokeza litakuwa sio swala geni. Mimi nakukumbusha kuna taarifa kwa umma iliyotoka tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ilikuwa ni uongozi wa klabu ya Young Africans umeshtushwa na chaguo la mwamuzi Ahmed Arajiga kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho ASFC utakaofanyika Kigoma Jumapili ambayo ilikuwa ni tarehe 25, ilitoka tarehe 22. Hali hiyo imetokana na ukweli kwamba mwamuzi huyo ndiye amehusika katika kuchezesha mechi za wapinzani wetu zilizofuatana katika mashindano hayo katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa amepangwa kuchezesha fainali. Narudi kwenye kauli yako uliyoizungumza Maalim Seif kwamba kuna mechi ambazo amechezesha za Young Africans na wamepata matokeo makubwa na hata zile walizokutana na changamoto. Mambo haya ni kama huwa yanakwenda nyuma, yanakwenda mbele, yanarudi nyuma, au tunaweka vipi?
Mimi nataka nikukumbushe, ukiona sisi tunasema jambo Simba, sababu ni watu wa mpira, ujue lilisemwa na wao muda. Ndio maana nilikuwa nataka nikustue tu kwamba Yanga katikati wamewataki sana waamuzi na TFF kwa lengo wakae upande wao. Walipokaa upande wao saizi wakilalamika watu wengine kama ya mambo ni mageni. Si umenielewa? Ndio nazungumzia Arajiga ndio alichezesha mechi kati yetu sisi na Yanga. Yanga wanafungwa wakiwa wanafungwa na nani huyu beki wetu huyu Mganda alikuwa namba 6.
Tadeo Lwanga.
Tadeo Lwanga, goli la kichwa. Mwamuzi alikuwa Arajiga.
Arajiga.
Lakini ni mechi ambayo kama ulikuwa umeitazama ile fainali, uoni makosa ya Arajiga ya moja kwa moja katika uwanja. Lakini walimlaumu kwa sababu ya kuchezesha mechi nyingi. Vipi leo tunaletewa Arajiga ambaye naye amechezesha mechi nyingi za Yanga? Nimesema takriban mechi 6 au 7 za Yanga za hapa karibuni amechezesha. Kwa hiyo saizi hawawezi wao kumlaumu Arajiga kwa sababu wamekuwa wanufaika naye katika mechi nyingi. Sisi sasa tunarudi kusema sisi hatumlaumu tu Arajiga moja kwa moja, tunalaumu waamuzi wote kiujumla. Sababu ni hizi: tumepewa mwamuzi tarehe 19 Kayoko akatuhukumu hata aibu akawaana. Yaani amehukumu akiwa hana aibu. Tunamsia Arajiga aende kuchezesha haki. Moja miongoni mwa vitu, si tunao wachezaji tactically wanaweza kufanya maamuzi ya kufunga, kusababisha penalty ndani ya penalty area na kumsababishia mpinzani kadi nyekundu zitoke, kwa sababu hatukutunga sisi sheria hizo 17 zimetungwa na FIFA. Sisi tunataka mwamuzi akatafsiri, kwa sababu tuna hakika watasababisha hivyo vitu, penalty, watasababisha red card, watasababisha fouls nyingi. Zikipatikana tunakwenda kuamua mechi. Yaani mechi hii kufunga Simba ina ulazima wa mambo mengi. Wachambuzi wengi wamepita walinisaidia kwamba mechi nyingi za usiku wameshinda Simba, inasemekana Yanga amepata sare moja. Baadhi ya wachambuzi wamepita, tunashukuru.
Na hiyo inakuwa ni sayansi au ni takwimu ambazo zinakuwa zimekuwepo kwa michezo ambayo Simba amecheza katika majira hayo na akapata matokeo.
Hii issue kubwa ni takwimu. Mimi sayansi nyingine sina, lakini haya mambo kwa sababu Yanga wanayafanya na sisi tutathubutu kujaribu kufanya. Hizi ni takwimu kwamba mechi nyingi ambazo zimechezwa usiku wameadhibiwa Yanga moja, lakini mechi nyingi za Machi pia inaonekana wamekufa Yanga. Ila acha Machi, acha usiku. Sasa timu bora kwa Tanzania ni Simba, ina haki ya kuadhibu Yanga kwa sababu yenyewe ni bora kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja. Legend ni Yanga. Tuelewane, yani watu wanielewe, inawezekana elimu hii hawana.
Kwamba
Yanga ni malegend. Wana wachezaji wana umri mkubwa, vibabu, ni malegend, wamecheza kwa muda mrefu. Wao wako muda mrefu, ni 4 years kama sikosei, miaka 4 wako pamoja. Lakini wachezaji wa Simba ni wachezaji wana miezi 5 tu ndani ya uwanja. Unaweza ukasema ndo wana miaka 4, wa Yanga wamekutana juzi. Yanga shekhe, hata matokeo yenyewe wamepata kwa vilabu ambavyo wamevidhamini. Yaani hayo matokeo si hatuendi kutishika na Yanga. Simba ni club pekee ambayo mimi nikueleze kwa namna ambavyo mabeki wa Yanga wanafanya makosa. Kauli hii unaikumbuka niliyokuambiaga pale.
nakumbuka.
Naisema kwa namna ambavyo mabeki wa Yanga wanafanya makosa, adhabu nyingi zitawakuta na hata offside za uongo utaziona.
Kwa hiyo lisije likawa swala la kulalamikiwa mwamuzi mara baada ya dakika 90, kwa sababu wamehojiwa baadhi ya watu wa Young Africans, wao wamefurahishwa, wanafurahia kwa sababu wanaamini Arajiga ni miongoni mwa hazina ya waamuzi ambao tupo nao hapa nchini kwetu Tanzania.
Lakini hapa ulivyonukuu hapa, umenukuu Yanga wanamlaumu Arajiga.
Hii ni nyuma, nimekukumbusha kwamba
Kwani Yanga wametofautika, sio hawa ambao tunawaona leo.
hapa Engineer Hersi hakuwa sehemu ya
Yaani ni Yanga hawa. Engineer Hersi ni mdhamini na alikuwepo, tunawakanda, yupo uwanjani. Yaani akuletwa tu kuwa mwenyekiti, na maandiko haya inawezekana anayajua. Nataka nikwambie ni zawadi gani amewapa. Yaani kuna, yani huyu alikuwa anamlaumu si huyu wa leo.
Arajiga.
Ndio nataka nikuonyeshe kwa nini hawamlaumu, kwa sababu wamekuwa wanufaika wa mechi nyingi katika ligi hii. Na yapo madudu mengi kuna siku nilikwambia wakipatikana waamuzi makini, central back ya Yanga kuanzia Dickson Job kidogo na mheshimu. Huyu Baka sio mnamuita. Hawa mabeki wa pembeni wanafanya makosa mengi na makubwa, lakini kwa sababu wa kuadhibu hayo makosa hayupo kwa maana ya kufungwa, kuadhibu kwa maana ya kupewa kadi hayupo. Waamuzi wana tabia ya kuwabeba. Hata huyu hawezi kumlaumu saizi. Na hapa tunapata sauti. Na sisi tuseme Jafeti kidogo. Sisi tutamlaumu mwamuzi endapo hatochezesha haki. Yaani hata kama tumeshinda tuwaeleze. Mimi nilikwambia sasa hivi itakuwa kama 4-4-2 kwa Yanga. Yaani itokee wameshinda, wamefungwa. Nikiona madudu maiki hii itakuwa inasemea hayo. Na tuseme hata tukiwafunga 4 ikiwa mwamuzi amechezesha utumbo, tutasimama kusema ni kanuni yetu na msingi. Si tupo kwa sababu ya kufundisha mipira hii.
Sasa mi swali langu halitoki mbali, ila linatoka huku huku kwenye vijiwe vya mitandao ya kijamii kulingana na vile ambavyo watu wamekuwa na mfukuto katika hili swala la waamuzi, na ni swala ambalo lilikuwa linasubiriwa sana kwa muda mrefu.
Naam. Sawa.
Naenda kwa Juma hayo anasema hivi, ikitokea Arajiga naye kaharibu, ina maana nchi sasa itakuwa haina refa anayetegemewa. Yaani ikitokea Arajiga ameharibu, nchi itakuwa haina mwamuzi wa kutegemea. Lakini swali langu la pili ni kwamba nani ni mwamuzi sahihi wa kuchezesha dabi, kama hata huyu naye kuna viashiria ambavyo mnaona kwamba vitakwenda kuikandamiza Simba Sports kuliko ni Young Africans?
Na Jafeti, waamuzi wapo wengi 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 wengi, hata hao ambao wameharibu kina Kayoko ni waamuzi wazuri na wanafaa. Watu wakawadhibiti Yanga, wanafanya nini kwa waamuzi mpaka waonekane hawana thamani? Unajua sio Afrika tunaferi sana. Sitaendelea kuwalaumu waamuzi, hawa jamaa wanafahamu mpira. Sisi hatuja, ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Mimi nimewahi kuzungumza na mtu mmoja nje na Tanzania. Nikamuuliza, "E bana, wewe ulipo nje na Tanzania, unadhani wewe changamoto ya Tanzania ya mpira nini?" Akasema mimi sioni mpira, sijui. FIFA kuwachukua kina Arajiga wakawapeleka semina, hawajui madudu yao ambao wanafanyishwa kwa lazima. Arajiga ni mwamuzi. Mimi nimewahi kukaa na waamuzi, haipaswi kuwataja majina kwa sababu tupo kwenye lawama za kiuamuzi. Waamuzi wana, yani ukimsikiliza namna anavyozungumzia mpira, namna anavyozungumzia sheria na matukio, anakwambia lile tukio pale mwamuzi amemeza filimbi, lakini brother, waamuzi hawana kitu. Ndio maana hii sasa nikustue na watu wengine wajue. Mohamed Dewji anataka kuwapa bima waamuzi wa Tanzania nzima. Kwa nini anataka kuwapa bima?
Yaani anawapaje hizo bima? Kwa makubaliano
Inaruhusiwa. Naye CGSM anaruhusiwa na mitimu 10 10. Yeye anakatazaje kuwapa bima waamuzi? Waamuzi hawana kitu. Mwamuzi anatumwa kituo chake Mbeya, anapewa nauli ya kuelekea Mbeya, hata loji haijui. Wakati huo Mbeya City anataka matokeo, wanamwandalia guest, mwanamke mzuri na fedha. Mwamuzi huyu atawapa matokeo Mbeya City. Ukiwapa bima, umeelewa, na wana hakika ya kwenda safari. Tumemshauri Mohamed Dewji afanye hivyo. Waamuzi watakula vizuri, watalala pazuri. Wewe endelea kudhamini timu.
ushindani mnaopata hamtaupata tena kwa sababu watakuwa sehemu yenu.
Alala ukiamua kufanya ujinga na watu watafanya ujinga, kwa maana ulelewe mpira katika msingi wake.
Sasa tutakuwa tunauharibu.
Sisi sio sisi sasa, waambie wao waache, sisi tunaharibu mpira. Sisi hatujafikia, sisi hatujathubutu kutaka kuharibu mpira. Sisi hatujawahi kufungwa goli tukaambiwa kona, sisi hatujawahi. Hatujawahi kufanya utumbo wote huko katika nchi yetu ya sisi tunachezesha mpira katika haki, na ndio maana tumebaki kuwa watetezi wa taifa. Sisi tunatetea taifa kwa sababu tumekalia msingi wa haki.